Unaitwa nani?
Hatujuani mlisho. Namshukuru Mungu. Nilikuwa naumwa ugonjwa wa moyo miaka 9.
Unatokea wapi?
Nimetokea Kisarawe
Umetufahamu namna gani?
kwenye redio.
Kwenye redio.
Siku hiyo nimelala usiku, moyo unaniuma, unachoma saiti hii,
Saidi.
saiti ya moyo. Basi siku hiyo nimekaa kusikiliza, basi kaamka usiku, unavoomba weka mkono kwenye sehemu unakouma, nikaweka mkono. Nikamwambia wewe unaomba na mimi naomba, wewe unaomba na mimi naomba, na wewe unaomba. Mwisho wa siku kapitiwa na usingizi pale pale. Kuja kurupuka ile sehemu imeachia. Baadaye nakusikiliza bado unaendelea. Anambia nikaandika message, njoo njoo Goba. Basi nikaandika message, nikanielekeza, nikafika. Kufika hapo tukaingia mwe ndani, nikaa mbali kama kule, lakini kaniona, nikafika mbele pale. Wala sikuelewa elewa kinachosoma, mimi kwa sababu mimi Muislamu.
Ulikuwa uelewielewi. Oh.
Basi kakaa nikaondoka. Nikakaa Jumapili nakuja, kila Jumapili nakuja.
Oh.
Siku hiyo akaniambia niende zoni wapi? Mimi zoni yangu Chanika. Nikaenda kule Chanika, ndo mchungaji wa kule siku anaingia tu ndani, sababu kuna mtu moyo unamuuma hatari. Mimi muda wote mtu hata kama hivi mkiniomba mimi nalia tu, muda wote mimi nalia tu. Basi nimefika pale Chanika nalia tu, nalia. Alipofika tu mchungaji akasema kuna mtu moyo unamuuma hatari. Kwa hiyo siku hiyo alikuwa ananiombea. Yaani anaomba mimi nyoka anatembea mwilini, anatembea. Na kweli ubavu mmoja ulikuwa uli stroke. Basi nikaa tu, unaweza nikalala usiku, ukaamka asubuhi saa 4 saa 5, sifanyi kazi yote miaka 9 yote. Basi mwisho wa siku siku alivyoomba basi kurudi nyumbani, nilivyolala mimi nipo na asubuhi naamka nipo na mume wangu, nikamwambia mchungaji wangu huyu wa Goba ndio umekuja wewe pale. Mchungaji wako sababu yeye Muislamu na ustadhi anaswalisha. Yule akanyanyuka anaondoka. Sasa mbona unaondoka tunamwacha hapa? Akaendelea, mimi nikakurupuka usingizini.
Kwenye ndoto unaota nimekutembelea huko nyumbani.
Basi sasa mbona umemwacha mchungaji? Huyo hivyo anavyoomba mnaelewa. Naambia mimi na mwenyewe naamini napona. Nikienda mbona nikirudi mwenyewe nafanya kazi zangu. Akanyamaza kimya. Sasa siku hiyo usiku naomba, sasa mimi naomba vile mnavyoomba nyinyi.
Si tunavyoomba.
Sasa yes, usiku na swali saa 5. Kama nimeshaswali sana miaka 9 na mbona sijapona, lakini nilipoenda kule kwa mchungaji naisikia mimi nipo fresh.
Umepona.
Basi sasa siku hiyo usiku nimelala. Kulala nimeenda kwenye kuna shughuli. Kulala nimebeba mtoto mgongoni na kibegi. Walaiki kama hii, maana kama anatoka kanisani, ukuta watu mbele kuna msikiti. Kuna wanawake wanaswali na wanaume. Mimi kuona vile nikarudi nyuma. Kurudi nyuma kidogo huko kuna auno wananikimbiza. Watu watatu. Wamenikimbiza, wamenikimbiza. Fika mbele nikamuuliza kuna mkaka mmoja amekutana chunga. Wewe vipi kuna watu wananikimbiza? Nimewabogea kibegi lakini najua mimi moja wanataka, najua mimi nina hela, kwa hiyo nimewabogea kikibegi. Wanakuja hao. Mimi kuna njia hapa. Njia hapo hakuna, lakini ngoja nikupitishe kwenye uchochoro. Ile napita kwenye uchochoro kuna miwavu inanikwama miguuni. Nikabidi nikaanza tena kupiga na swali. Ndio siwezi na Jehova, Baba Jehova, Jehova nisaidie, Yesu nisaidie.
Jehova
Nalia, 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 mtoto kwa anapanda juu, anapanda juu. Mkaka akasimama, kidogo wale watu wamesimama pale pale, wameganda tu. Wakuja kwangu hawaje. Nikamwambia, wale wameganda, mimi nazidi kuomba tu, nazidi kuomba usiku.
umewagandisha.
Mpaka mume wangu anitingisha sasa usiku. Mimi tena nikaa macho, naomba tu, naomba tu, naomba moja kwa moja, naomba moja kwa moja, naomba.
Fire.
Aka, hey, wewe mtumishi wa Mungu kwa kweli.
Piga Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu aliye.
Clap your hands for Jesus.
Eva ulikuwa unaomba nini? Nikamwambia mimi sijui nilikuwa naomba, mimi si nimelala usiku, mbona ulikuwa unaomba mpaka kitanda kinatingishika? Asubuhi nikamwalisia, nikamwambia wewe si ulimdharau yule siku ile mchungaji alikuja kunitembelea wakati mimi naumwa, mwenzio kaja kanitembelea na kuelekeza mchungaji wangu kaja hapa kunitembelea mwenzio naumwa. Wewe ukaondoka. Sasa usiku mwenzio nimeota, ayota ananifundisha jinsi ya kuswali. Kwa hiyo moja kwa moja ndio wale watu walikuwa wananikimbiza. Kwa hiyo moja kwa moja ibidi Si wangenikamata, lakini vile nilikuwa na swali wale watu wafaje wameganda pale pale.
Wameganda.
Mimi faje pale ndo kafaje nikajiokoa.
Na wewe ni mzima mpaka leo, moyo uko vizuri.
Ipo vizuri haukuitwa.
Mpe Yesu makofi mazuri sana. Haya, nipe mkono. Nipe mkono hapo. Yesu ananiambia nikwambie hautakufa.
Jesus is telling me to tell you that you will
Amina.
Ile mauti ambayo walikuwa wamekusudia, pow!
not die. That death that they intended.
Haipo tena. The power of the name of Jesus Christ. You are free. Mpe Yesu makofi mazuri.
Uko huru.